Sasa nataka leo ibada. Sema nakataa taarifa mbaya. Karibu mama, Bwana amefanya nini kwako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa muujiza wake.
Amen. Amen.
Kwa kipindi kirefu sikuweza kuhudhuria,
Kwa kipindi kirefu hujaweza kuhudhuria.
kirefu sana, lakini namshukuru Mungu leo amenipa neema.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Mara ya mwisho nilikuja, mtumishi akaomba kwa ajili ya mtoto wangu, alikuwa na mwaka na miezi 8, alikuwa hatembei kabisa.
Alikuwa anakaa tu.
Ni mwaka na miezi 8 anasimama, ila hajiachii kwenda kokote, pale pale.
Hatembei.
Lakini pia kilo zilikuwa 6, mwaka na miezi 8, 6.
Kilo 6
Kwa hiyo nilikuwa nikienda kliniki natamani kuzimia,
kwa kelele za manesi.
kelele za manesi, lakini na mimi kama moyo unauma, maana hakuna nisichompa,
Unampa kila kitu.
nampa kila kitu, saa nyingine sili mimi. Lakini nashukuru Mungu, baada ya maombi, baada ya wiki
Baada ya maombi, baada ya wiki 2,
mbili tu, alipofunga mwaka na miezi 9 akainua mguu.
akatembea, akainua miguu. Bwana, nimerudi tena.
Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, mama, ngoja kwanza. Mama, mbona siku hizi umepata sura nzuri? Jamani, mama alikuja kwenye huduma hii hana sura, hatamaniki. Yaani sura yake ukiangalia sio sura kama ya mwanamke. Hivi nasema uongo?
Ni kweli mtumishi.
Hana sura. Hana sura. Amefika sehemu mpaka amejichukia mwenyewe maisha yake. Nini kimetokea mwanangu? Mbona leo tabasamu nzuri lipo?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ushindi. Hilo ni moja, lakini la pili pia nimepata afya kidogo, maana nilikuwa nakula mtori.
Pe Yesu makofi ya nguvu kabisa.
Baada ya kufanyiwa operation, nilikutumia ujumbe mtumishi, nilikuwa na mawe kwenye ini, lakini Mungu akanitendea,
Na hilo tatizo limeisha.
ndio walishalifanyia. Kwa hiyo hapa na wiki 2 nadhani bado naendelea. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nikasema lazima nifike madhabahu.
Kumshukuru Mungu.
Amina.
Bwana, nimerudi tena.
Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Vipi, bado nyumba zinaendelea?
Na
Nyumba zinaendelea
ndio nyumba zinaendelea.
vizuri.
Ndio.
Hujaona tena nyoka?
Hapana, ila niliambiwa kwamba kuna wapangaji wawili, wengine waliingia lakini sikuweza kwa sababu nilikuwa naumwa, sikuweza kutoka.
Nyumba zako zilikuwa wapangaji hawapatikani.
Hawaingii kabisa.
Baada ya maombi nayo wamepatikana.
Wameingia.
Kwa muda gani unatafuta wapangaji hawaji?
Nyumba zilikaa karibu mwaka. Mwaka na mpangaji alikuwa mmoja tu aliyefungua stationery.
Basi
Basi kwa hiyo baada ya maombi hapa waliingia wanafunzi 8.
dapo dapo. Bwana, nimerudi tena.
Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Okay, mwanangu, nataka nikutamkie. Najua una mambo mengi. Mtoto leo anatembea vizuri.
Anatembea
Walimpiga mtoto. Najua ulipata maneno mengi. Mara unaambia umemkira mtoto, una shida gani?
kabisa.
Eti umemkira mtoto na umri wako kweli unaweza ukakira mtoto wewe?
Siwezi.
Lakini wamesema aibu tupu. Mpaka mume wako anaongea.
Mara nikaambiwa ni inaitwa Zindoga.
Zindola.
Yule anayepatikana kwa waganga Sinduna.
Zindula ndo nini? Zinduna. Sindula. Sinduka.
Sinduna, Sinduna.
Sinduna. Ndo nini hiyo? Aliyepatikana kwa mganga. Kwa hiyo akakwambia hivyo.
Wamesema mengi.
Mengi umemkira, sinduka, sinduna.
Sinduna.
Nani tena?
Sijui kulea.
Hujui kulea.
Na huyu ni mtoto wa tatu.
Jamani, mtoto watoto hujui tu kulea jamani. Hujui kulea. Nesi anakuambiaje?
Nesi mmoja nilimpata akanitia moyo.
Ni mmoja tu, wengine wote ni balaa.
Mmoja. Aliniambia kuna watoto na watoto.
Oh.
Lakini we pambana na chakula na maombi.
We pambana. Sasa hivi mume wako anasemaje ameona mtoto ametembea? Amefurahi.
Anamuita tu mwanangu we. Siku moja nilikasirika mtumishi. Nikamwambia ninajua maneno uliyoyatamka nikiwa na mimba, lakini nilikuambia baba alisema twende.
Twende.
Nikataa. Na kuniambia ndio.
Nilimuita akakataa kuja.
Nikamwambia sasa leo naondoka na kuachia huyu Sinduna. Kaa naye.
Rudia tena.
Na kuachia Sinduna kaa naye.
Yaani nimekutuma umwambie mume wako aje. Ukamwambia baba amesema tena akakataa kuja.
Akakataa kabisa.
Ukamwambia
Naondoka namwacha huyu.
Sinduna.
Namwacha kweli. Ili kasirika, kasiriko la hali ya juu. Kesho yake aliporudi jioni akamwambia, mwanangu, hebu inuka sasa tembea. Kweli mtoto alisimama. Yaani alisimama pale pale.
Nimemuita amekataa kuja.
Hakuja.
Nimemuita amekataa kuja.
Hakuja.
Na nilikwambia muite. Kwa sababu nimeona kifungo kiko wapi.
Ndio. Ndio.
Kifungo kilikuwa kwake.
Hawezi kuja.
Nimemuita mume wa mtu. Mwambie kamwambie mume wako, sina kama mtoto atembee, kamwambie mume wako aje. Yeye anajua kwa nini mtoto atembee. Ameitwa akakataa, mama akakasirika. Mwambie leo nakuachia Sinduna. Kiji Sinduna. Bwana nimerudi tena. Yesu. Nataka nikwambie mwanangu, mwaka huu utaimba wimbo huu. Wengine sijui ninachojua mimi umenitendea. Pokea basi ukatendewe kama unaamini.
Napokea.
Halo!
Amen.
Nani ametenda ya mwanangu?
Ni Mungu katenda.
Sema Yesu.
Yesu.
Nakupenda mwanangu, na nitumia ujumbe na kujibu nakutia moyo. Mungu akubariki.
Amina.
Sijakusahau.
Amina.
Na sasa watu wa Iboru nimesefu Iboru, Iboru, Iboru. Wakati mwingine unanitumia Rehema, sema Rehema yupo. Mungu naomba tu, tuma tu nakutia moyo. Leo wengine wajaja. Hivi amwishi pamoja watu wa Iboru.
Hapana, kila mtu yuko kivyake.
Yuko kivyake.
Nimekuja peke yangu.
Wewe ni afande, mimi sijui. Wewe ni afande.
Ndio mtumishi.
Wewe siku nyingi. Kwa hiyo pale Central, pale mjini.
Ndio.
Pale mjini kati, sijui kati.
Hapo hapo kituoni.
Kwa hiyo wanangu wakikamatwa watakuona pale. Afande, niko na mwanajeshi, niko na afande wa Mpe Yesu makofi basi. Sema oye kwa mwanajeshi. Tuna mambo. Nina afande, nina mwanajeshi, nina afande hapa wa magereza, ukicheza unawekwa ndani. Unaona? Maana mimi sijawahi kufahamu kwamba wewe ni afande. Mungu akubariki. Kwa hiyo pale magereza Central hapo.
Magereza ni kaka, mimi ni polisi.
Kaka yako ndio wewe ni polisi.
Mimi ni Central Arusha.
Kwa unafaga ile magwanda nyeupe ni nani? Nataka.
Lakini huwa niko hivi, hawezi.
Bwana ni Amen. Mungu akubariki na kuombe. Yeye ndiye alimletea kaka yake afande Kivuyo, alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa pingili vya mgongo eh?
Ndio ilikuwa afanyiwe operation.
Ehe.
Lakini hakufanyiwa tena mpaka leo.
Hakufanywa mpaka leo. Alipoingia hapa alipona.
Ndio mtumishi.
Na ilikuwa kesho yake akafanywa operation.
Ndio.
Wapi?
Seliani ilikuwa. Seliani ya Ngaramtoni.
Alikuwa akatoa shilingi ngapi kufanywa operation?
Operation hiyo sijui itakuwa ni zaidi ya 500,000 au na zaidi.
Hela nyingi. Alipokuja hapa kwa neno moja alipona.
Alipona kweli.
Neno moja alipona.
Amen.
Wala kufanywa operation mpaka leo.
Amina.
Nilikutamkia neno moja likafanya maajabu.
Napokea.
Angalia mtu anakutamkia neno moja la leo.
Amen.
Katika maneno yote niliyoongea leo, miujiza ikafanyika kwenye maisha yako.
Napokea.
Katika mahubiri ya leo, miujiza ifanyike kwenye maisha yako.
Amen.
Katika maombezi ya leo, miujiza ifanyike kwenye maisha yako.
Amina.
Yule askari alikuja nikaa hapa, nimehubiri tu, nikaanza kuomba Anatoka anafanya hivi, anafanya hivi. Ilikuwa asubuhi akapasuliwe tu kiuno kwenye vimbingili vya mgongo. Ameteseka miaka mingapi?
Muda mrefu sana.
Wewe ndio ukamwambiaje kabla hujaenda?
Kabla hujaenda kwenye operation.
Afande Kifuja anasemaje?
Twende.
Dogo akaniambia kabla hujaenda twende kwa Elisha. Ndivyo ulivyomwambia?
Ndio, ndio mtumishi.
Ulimwambiaje?
Kabla hujaenda kwenye operation, twende kwa mtumishi kwanza.
Kwa mtumishi kwanza.
Wapi? Wapi? Nikamwambia kule Mindeu. Hakubisha.
Hakubisha. Na ndio kupona kwake. Waelekeze ni watu usikatishe mtu tamaa. Waelekeze mtu akapokea uponyaji. Sema leo naondoka na uponyaji wangu.
Leo naondoka na uponyaji wangu.
Sema fire.
Haya.
Nani ametenda haya?
Yes.
Sema Yesu.
Yesu.
Unaamini Yesu amekutendea pia na wewe?
Amen.
Kuna watu niliwaambia ni wanao leo. Hebu simama kama upo, simama tu chapu chapu nikuone. Kama nimekupa promise ya kukuona. Hawapo. Sasa nimeongea hivyo sana alafu mnakaa. Mimi naomba leo nisiongee.